Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. Karibu sana sana sana, ikiwa siku zile za wanawake duniani ambayo maadhimisho rasmi yanakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa hizi tarehe za mwanzoni watu wanachagua kufanya maadhimisho hayo, na hii ni moja kati ya siku ya wanawake duniani ambayo mimi binafsi nimealikwa. Ehe, hii ni TRA, yes. Shirika hili la TRA, Tanzania Revenue Authority, limeadhimisha siku ya wanawake duniani siku ya leo ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sasa dada yenu bana, nikawa na mimi nimefika hapo. Ehe, na hii ndio venue kama ambavyo naiona. Ehe, dada yenu ndo mimi hapa nimekaa hapa hapa. Ngoja nitakuonesha nilipokaa hapa. Unaona kwenye hivi viti? Yes, hapo ndo nilipokaa mimi, na hiyo ndo diary yangu hapo. Niko tayari kuchukua madini na kuwaletea nyinyi.
Furahia sana ukiwa mwanamke. Uongo kweli? Yaani ukiwa mwanamke is a pleasure. Yaani kuna namna ambavyo dunia inakutegemea, kuna namna familia inakutegemea, na ni kitu kizuri sana. Kwa katika kitu tutakachokuwa tunakijadili leo, na si kwamba kila mtu hafahamu, kila mtu anafahamu, tunakuwa tunakumbushana. Nafikiri mmekuwa mnasikia kitu kinaitwa afya ya akili, si ndio hivyo jamani eh? Afya ya akili, na sasa hivi chapati haina sukari, chapati is one of the worst, kwa sababu kwanza chapati ile ya kusukuma inaleta addiction, sijui kama nadanganya.
Ndio. So baada ya kusikiliza hiyo introduction kwa ufupi, watoa mada walikuwa ni wengi. Huyo ni dada Bupe au mama Bupe ambaye yeye alikuwa anazungumza afya ya akili.
Yaani ukizoea kula chapati kila siku, ukiona supu cha pili kichwani kinakuja nini?
So kwa kipolepole nikiongea hapa, nafikiri utakuwa na wewe unasikiliza mada hiyo, na kama umeelewa kitu unaruhusiwa kucomment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii pia.
Chapati. So jifunze kujua ni nini napaswa kula na wakati gani napaswa kula.
Sasa hapa ndo niko na point down vitu ambavyo nije na mimi kushare na wewe mwanamke mwenzangu ambaye ikiwa tupo kwenye kilele cha kuadhimisha siku yetu.
Vitu viwili vimebainika vinaathiri afya ya mwanamke kuliko hichi kinachokuwasirisha.
So kwa mbali nataka usikilize mtoa mada anachoendelea kukisema juu ya sisi hapa wanawake na ushauri ambao ameutoa ambao binafsi nimeona ni yakinifu kweli kweli na ni mzuri kuzingatia.
Kuna wanawake wanakasirikaga na kameseji tu, alafu simu sio yake, message hajaandikiwa yeye, alafu anakasirika siku mbili hali. Hivi kweli ni sawa jamani? Hebu muulize jirani yako, ni sawa? Si ukorofi huo jamani? Si ndio maana tunasema simu ya mkononi. Si kila mtu ana simu yake. Simu sio yako, message hujaandikiwa wewe, alafu kwa nini wewe ulipuka? Anyway, sasa that could be a joke. Ni maamuzi yako ya namna unavyotakiwa kuishi. Kama ukiona message ina sababu ya kukupunguzia siku za kuishi. Mahusiano ya kwanza, it's me and me. Ni mimi na mimi mwenyewe. Tena the good thing, mko hapa mnatafuta hela. Hela zikutunze, zikupendezeshe, zikupunguzie stress. Sasa unatafuta hela bado una stress sawa na mimi sinazo. Kwa hiyo mahusiano ya kwanza ni mimi na mimi mwenyewe. Kwa nini? Ukiwa na afya iliyo akili wewe, iliyo sawa wewe, a proper mental health, na watu wanaokuzunguka watakuwa na usalama. Kwa hiyo wewe ukihusiana vizuri na wewe mwenyewe, utahusiana vizuri na watu wanaokuzunguka. Wale walio Wakristo wanafahamu kuna mstari kwenye Biblia unasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo wewe ukiwa na stress unawaambukiza na wengine. Nyiwe wadada mlioko kazini mtakubaliana na mimi. Kuna mtu akiwa na mijihasira lazima wote hapo mezani siku hiyo maisha yasiwe mepesi. Yaani nipe hiyo faili, nipe hiyo karatasi. Kwa unakuta hata ukitaka kutabasamu unashindwa. Ukicheki huko mwenzako ka sweat. Kwa hiyo kumbe ili mahusiano mengine yawe salama, lazima mahusiano ya mimi na mimi yawe salama. Tuko sawa jamani? Good. Kwa hiyo kipengele cha 4 kwenye mental health ni mimi ninavyohusiana na mimi mwenyewe. Kipengele cha 5 ni kipengele what you would want others to do to you.
To you.
Kwa hiyo wewe ukiwa na proper self care, umejipenda, umejitunza, umedhibiti hisia zako, uko na akili yako na ufikiri ulio sawa, huwezi kukurupuka unavyoongea na watu wengine, huwezi kukurupuka unavyoongea na wateja. Kuna wafanyabiashara wengine, mtu anakuja anauliza bei shilingi ngapi? Wewe ushauliza bei mara tatu, nenda duka lile. Hivi kweli unaweza ukawa umefungua ofisi serious kabisa, unamwambia mtu nenda duka lile serious?
Eh? Lakini unaona shida ni nini? Sio kwamba hataki hela. Mental health imepata changamoto. Kwa hiyo eneo la nne ni eneo la kiroho. Tunasemaje? Kwamba kumbe mimi nimekuja duniani kwa sababu ni lazima niwe na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Kwa namna yoyote unayoamini, kwa dini yoyote unayoamini. Sasa unaona mental health ina maeneo matano: mimi na mwili wangu, mimi na ufikiri wangu, mimi na hisia zangu, mimi na mahusiano, mimi na kiroho. Sasa ni health iliyo sawa itanisaidiaje kwenye ustawi wa TRA? Nitakuwa nimeplani biashara yangu vizuri, nitakuwa nimeplani mapato yangu vizuri, nitakuwa nimejua ni lini natakiwa kulipa kodi na nitakuwa nimejua kiasi ninachotakiwa kulipa. Kwa hiyo uhusiano wenu utakuwa healthy. TRA hauna stress na wewe hauna stress. Thank you so much for listening.
Na nini na nini, ni ninyi ndio mnaotufanya sisi na mameneja wetu tukae kifua mbele.
Natumaini utakuwa umepata madini ya kutosha kuhusiana na masuala ya ulipaji kodi, na dada Bupe alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya ya akili.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ulipaji kodi wenu mzuri. Kati ya nyinyi 30 wametoka wanne ambao watatoa neno kidogo kwa walipa kodi.
So event hii bwana ilikuwa ni nzuri sana, binafsi nimeenjoy na nimejifunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya TRA. So dada Mercy ambaye ndo MC hapo anaongea, aliongea vitu vizuri ambavyo kutushauri kama wanawake, lakini siku hii alikuwa MC, so hakuwa anatoa sana madini, alikuwa tu anawakaribisha watu wengine waweze kuongea.
Kuna mmoja nilimuomba hapa, alikuja asubuhi akasema, "Messi, hapana, mimi hapana, mimi nadhani labda nitaongea na ninyi alafu nyinyi mtaangalia namna gani mtalipitisha kwa wanawake na walipa kodi wengine." Kwa hiyo tukaheshimu.
So now akamkaribisha mtu mwingine naye aje kuongea, lakini kutokana na video itakuwa ni ndefu sana, naona kama tutaishia kwenye hizi hapa mada ambazo umezipata, na unaniambia kama wewe umejifunza nini na kitu gani ambacho umekikubali kutokana na mazungumzo haya hapa, ili tuweze kushare wote hapa chini kwenye mjadala kwenye comments.
Kwa hiyo naomba nimkaribishe dada Flora. Okay. Haya, naomba nimkaribishe Damercy. Damercy yeye ni mkurugenzi wa Mbezi Tiles. Atakuja hapa. Nadhani mnaijua Mbezi Tiles, si ndio? Wako muda mrefu. Kwa nini hawajaanguka?
So usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kushare video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa nini bado wanaendelea kufanya biashara miaka na miaka? Atatuambia na ataongea kidogo kitu ambacho kitawasaidia wanawake wengine.
So huyu ni mmoja kati ya wajasiriamali ambao ni wakubwa na alialikwa na yeye kutoa chochote kitu kutoka kwenye kichwa chake, experience yake, na hapa ndipo alikuwa akituletea.
Karibu dada Mercy.
Habarini za asubuhi wa mama wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kwa jina naitwa Messi Elisante Muro, ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa Mbezi Tiles. Mbezi Tiles ni kampuni ambayo inajishughulisha na manufacturing of concrete products, building concrete.